Nataka niwaondoe wasiwasi TAHA. Kama nilivyosema, serikali tunatambua kwamba TAHA tukiweza kuwasaidia TAHA ikajikita kwenye maeneo ambayo mnafanya, na kama nilivyosema, sasa hivi dunia inazidi kwenda kwenye lifestyle ya eating healthy, live long, long, long life. Sisi Tanzania ni fursa hii, na nyinyi TAHA ni kama assembly point ya wazalishaji wetu wakulima wa mboga mboga, matunda, viazi, ile variety ambayo umeitaja, spices. Maana spices kwetu kule wenzetu kule Zanzibar wanalima sana spices, lakini lazima tuwasaidie kupata masoko kupitia TAHA, mikoa ya Tanga, Pwani. Kwa hiyo TAHA sisi serikali tunawathamini sana, lakini kupitia Benki ya Kilimo kama nilivyosema, kupitia wadau TAHA, nimeshamsema Tanzania tungependa TAHA na SAGCOT mtusaidie kutengeneza wakina Mwami Mlangwa 2000, wakina Adija kule Iringa. Tukipata hawa wakina Mwami Mlangwa na wakina Adija 2000, kampuni zao ambazo ziko kwenye horticulture zikakua, kwanza zitatusaidia kulipa kodi, kwanza pili tutakuwa tumetengeneza local content, yani kwa vitendo. Lakini pia hawa akina Mwami Mlangwa tayari taifa limeshawekeza kwao. Sasa ni wakati wao kama walivyofanya kuhakikisha tukiwasaidia wao wanabeba vijana wengine na wakina mama wengine kupata ajira. Hivyo ndivyo tunaweza tukatengeneza taifa ambalo tumetengeneza education institutions zetu kuweza kuzalisha workforce ambayo tunaitumia vizuri kujenga uchumi wa nchi yetu. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna changamoto ya mzalisha mbegu na mkulima, wote wanasubiri mvua. Lakini sasa hivi mkakati wa serikali, yule mzalisha mbegu kupitia hizi fedha ambazo rais wetu juzi amezipata kupitia IFAD, ASA na TARI watakuwa wanazalisha mbegu, ile mbegu mama, pre-breeding na breeding seeds, wakati wa kiangazi kwa kupitia mfumo wa pivot irrigation, ili mbegu hizi wakati mkulima wetu anazihitaji mvua inapoanza zipatikane.
Sekta binafsi ambao sisi tunahusika hasa na uendelezaji na utangazaji wa tasnia hii ya horticulture nchini Tanzania. Na tunapoongelea sekta ya horticulture, sisi tunalenga hasa mazao makuu au minyororo ya thamani mitano. Tunaongelea mazao haya ya maua, tunaongelea mboga za aina zote, matunda ya aina yote, viungo, lakini vile vile na mazao haya kwa Kiingereza wanaita roots and tubers au mazao ya mizizi, yaani viazi. Kwa kazi yetu kubwa tumejikita hapo. Na tunachokifanya hasa ni kuwajengea wadau wetu wa kilimo hasa kwenye minyororo hii ya thamani uwezo wa kuweza kuzalisha kwa tija, lakini vile vile waweze kufikia masoko ya uhakika, na masoko hayo ni ndani ya nchi, masoko ya kanda na masoko ya kimataifa. Lakini vile tunafanya pia kazi na serikali hapa bara, lakini vile vile na visiwani katika kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji yako sahihi na yanamsaidia mkulima wetu ama mwekezaji aweze kufanya biashara yake kwa kina. Sasa mkutano wetu huu wa leo haujaanza leo, tumeanza kanda ya kaskazini. Tarehe 8 tulikuwa na mkutano kama huu kwa ajili ya wadau hawa wa kilimo au wa horticulture kanda ya kaskazini, na tulifanya Arusha. Na leo tarehe 22 tunaofanya hapa Dar es Salaam. Lengo lake kubwa ni nini? Tunataka kazi zetu zote tunazozifanya kama sekta binafsi ziweze kuendana na mkakati wa nchi au wa taifa wa kuendeleza sekta ya kilimo, ama kwa Kiingereza tunaita ASDP2, Agriculture Sector Development Program 2. Sasa sisi kama tunavyoelewa, utekelezaji wa ASDP2 unalenga hasa uwekezaji wa hawa watu wa sekta binafsi, wawekezaji wetu. Asilimia 60 ya uwekezaji kwenye SDP2 unamlenga huyu mwekezaji wa sekta binafsi. Kwa hiyo lengo kubwa la mkutano huu ni kuwahamasisha, kuwafanya hawa watu wa sekta binafsi waweze kuelewa, hawa wawekezaji wetu waweze kuelewa hasa SDP2 inalenga nini, Waweze kuzielewa nguzo za ESDP2 na ni jinsi gani basi waweze kujipanga kushiriki kwenye utekelezaji wa SDP2. Lakini vile vile lengo la mkutano huu ni kuielewa serikali yetu, hasa Wizara ya Kilimo imejipanga vipi kufanya kazi na sekta binafsi katika utekelezaji wa SDP2. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunapambana nalo. Na kubwa jingine ni mazingira ya uwekezaji. Bado kuna sera ambazo kidogo zinahitaji kubadilishwa au kurekebishwa ili uwekezaji uwe rahisi. Na eneo lingine ambalo ningeomba nisiache kulisema ni masuala ya R&D, Research and Development. Sasa hivi unapoongelea mabadiliko ya tabia nchi, kama nchi ni lazima tuwekeze kwa kina kwenye masuala ya utafiti.